Wa kesho. Umefika hapa, tunaomba baraka zako, tunaomba baraka zako, tunaachilia neema yako.
Maandalizi ya mkesha huu usiosahaulika mpaka sasa, maandalizi yamefikia wapi na watu watarajie nini kwa siku ya kesho tarehe 31?
Maandalizi ni kama unavyoona, tayari ni asilimia kama 95 maandalizi makubwa yameshafanyika. Mpaka hapa ni kama asilimia 5 tu zimebaki kwa ajili ya kukamalizia vitu kadhaa usiku. Na kufika kesho asubuhi kila kitu kitakuwa tayari. Na kila mtu, huu unaitwa mkesha usiosahaulika. Yaani hata ukijaribu kusahau huwezi kusahau, kwa sababu Bwana ataachilia neema yake juu ya watu, na Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako litakalosababisha kicheko ambacho hutasahau katika maisha yako. Wai kesho, hivi ninavyozungumza, maelfu ya watu wameshawahi kutoka mikoani, nchi mbalimbali, lakini hivi sasa tuko hapa kwa ajili ya kukamilisha mambo kadhaa. Wahi mapema. Mungu akupe neema, usikose. Uko Dar es Salaam, uko mkoani, popote ulipo, ni wakati wako wa kuwahi nafasi yako. Na ni mkesha wa kuvamia kambi za Washami. Mkesha usiosahaulika ni operation kamili ya kuvamia kambi za Washami au kambi za maadui. Maadui gani? Kila binadamu wapo maadui wanaowinda ramani ya maisha yako, wanawinda maisha yako, wana control maisha yako bila wewe kujua. Sasa mambo mengine ya kimwili unaweza kaenda polisi, lakini haya ya kiroho ni mabaya kuliko ya kimwili. Hakuna polisi atakusaidia. Huwezi kwenda kituo chochote cha polisi au mahakama yoyote. Ni mkono wa Bwana, na Bwana anapotuma mtu anatuma mtu kama alivyomtuma Musa kwa ajili ya kuwatoa Israeli mikononi mwa Misri. Mungu akupe neema, usikose katika mkesha huu usiosahaulika. God bless you.
Labda watu wategemee kipi cha tofauti, Apostle, kwenye mkesha wa kesho, na kwa nini ukawa tarehe 31 ya mwisho wa mwezi huu wa saba?
Mwezi wa saba, kwa nini hatujavuka mwezi wa saba? Kwa sababu kumbuka huwa mkesha huu unakuwaga mwezi wa saba, na ni mkesha ambao namba 7 ni namba ya ukamilifu. Namba 7 ni namba ambayo Mungu alipata pumziko, inaitwa akastarehe, namba ya kustarehe katika maisha. Kwa kila mtu tarajia kuona Mungu akipumzisha maisha yako katika mambo makubwa uliokuwa unateseka. Mungu akupa pumziko la amani. Pumziko manake raha. Mungu akikupa raha. Na Bwana akasema nami nitawapa raha katika nafsi zenu. Kwa hiyo Mungu akupe neema. Maisha ya binadamu yoyote anatafuta raha, anatafuta pumziko, anatafuta furaha. Ni wakati wako wa kujua mwezi wa saba kabla hujavuka lazima upokee upako huo. Na kutakuwa na kufuta kesi, ukombozi wa ardhi, na nyayo zako zitakombolewa. Ni usiku ambao hautausahau. Vile vile taandika kesi zako hizo, zitafutwa. Kesi za magonjwa, kesi za laana, kesi za madeni, kesi zinazokuhukumu. Unaweza kuwa unatembea duniani, kumbe kuna watu wamekaa kikundi wakakuhukumu katika ulimwengu wao na wakachinja wanyama kwamba huyu asiende, huyu asiolewe, asifanikiwe. Kesi hizo zimekwisha. Don't miss. Mungu akupe neema.
Mpaka sasa kuna maelfu ya watu wamejitokeza hapa. Kwako wewe ukiwa jukwaani, unaona taswira ya siku ya kesho itakuwaje kwa mtu ambaye mpaka sasa labda hajafanya hatua ya kutoka alipo kuja kusogea hapa?
Mimi nawaambia watu wawe mapema. Hiyo ni tahadhari, mapema na usikose. Ukikosa ni kwa hasara yako, lakini usikose. Naamini hautapata hasara, utapata faida. Kwa Bwana kuna faida. Kimbilia msalaba, kimbilia madhabahu. Kuna madhabahu zinashindana na wewe, lazima zianguke. Ni upako wa kuvamia kambi za Washami. Mungu akupe neema. Amen.